Mtazamaji wa Mkuranga One TV, leo ndio uzinduzi wa yale mashindano makubwa kabisa ya Africa Super Cup ambapo Simba inakumbana na timu ya El Ahly ya Misri. Tumeamua kutembea katika maeneo mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Hapa tuko katika kibanda umiza hiki, wanaita kibanda umiza, ukumbi huu wa Mabatini, mnara wa Voda, ambapo wapenzi na mashabiki wa Simba wanasubiria muda ufike ili waone kandanda. Tunaye hapo bwana, jitambulishe, unaitwa nani bwana?
Naitwa Abdalla Omari Mponda.
Ndio bwana Abdalla Omari Mponda. Hebu tuambie maandalizi kama shabiki, mwanachama, mpenzi, maandalizi yako vipi na matokeo yako vipi ambayo unayo mkononi mwako hapo? Karibu.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo.
Ndio.
Nilikuwa naisubiri kwa hamu.
Ndio.
Na najiamini nini kinaenda kufanyika. Mwarabu hatuambii chochote leo.
Ndio.
Tunampiga 3-0 leo hii kwa Mkapa, hatoki mtu.
Lakini mpira una matokeo matatu: droni, kushinda na kufungwa. Uko tofauti na yale matokeo ulikopo nayo, vipi? Uko tayari kuyapokea?
Unajua unapoenda kushindana siku zote uwezo ukasema kwamba mimi naenda kushindwa, mimi naenda kupambana kwamba nitashinda. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo matatu atakayotokea ni nitayapokea kama yalivyotokea, lakini mimi naenda kumpiga mtu. Mwarabu mimi namuweza.
Asante, asante. Haya, tunaye hapa mpenzi mwingine wa klabu ya Simba. Hebu ututajie majina yako na utuambie maandalizi yako vipi na uko tayari kupokea hayo matokeo yatakayotokea baada ya dakika 90. Karibu.
Kwa jina naitwa Juma Shabani Kingwande almaarufu Garden Man, Garden Boy, ni mshabiki na mpenzi wa klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa leo sina hofu na timu yangu kwa sababu wachezaji wamejiandaa pamoja na benchi la ufundi na makocha. Kwa naamini leo Simba watatupa kitu kizuri kile ambacho mashabiki tunakitarajia tutakiona. Kwa hiyo sina shaka mimi na timu yangu, manake najiamini tuna wachezaji ambao wazoefu na najua nini wanachokifanya.
Tumeambiwa hapa, tumenong'onezwa bwana, wewe una tabia timu yako ikifungwa basi unakupa mgomvi. Sasa vipi leo?
Hakuna kwa sababu ugomvi unatokana kwa sababu unajua mambo ya ushabiki, lakini kwa leo mimi na imani na timu yangu na ugomvi hautakuwepo kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha, ni mchezo wa amani. Kwa hiyo ugomvi sidhani kama utakuwepo.
Asante, asante. Haya, tunaye shabiki mwingine wa Simba Sports Club. Hebu tuambie, haya ndio mashindano makubwa ya kwanza kabisa Africa Super Cup. Simba inakutana na El Ahly na huwa pindi wanapokutana mara kwa mara wanapokutana matokeo huwa hayatabiliki. Labda utuambie umejiandaa vipi, jitambulishe kwa jina lako kwanza. Karibu.
Kwa jina naitwa Bakari Sefu Mwangia.
Ndio.
Mimi na imani ni shabiki Simba damu.
Ndio.
Lakini na imani kweli mpira matokeo dakika 90, lakini na imani kwa Simba leo tunatoboa na tuna ushindi, tunarudi nao nyumbani kupeleka majumbani kwetu kwa watoto wetu. Yaani hiyo 100 kwa 100.
Aya, asante, asante. Haya, hapa tupo katika banda hili la Mabatini, maeneo ya mnara wa Voda Mkuranga hapa, na watu ndio wanajiandaa kuingia katika ukumbi. Basi tusubirie dakika 90 hali itakavyokuwa. Asanteni sana.